Pamoja nasi mwaminifu, wewe ambaye ni tumaini letu, wewe ambaye ni Jehova, wewe ambaye ni niko ambaye niko, Bwana wa mabwana, mtakatifu uliye mwingi wa rehema, ambaye Baba unatupenda, ambaye Baba unatujali. Baba umekuwa mwaminifu kwetu, umekuwa mwaminifu sawasawa na jinsi ambavyo Baba unatuwazia yaliyo mema kwetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba nalileta neno lako mikononi mwako, nalileta mikononi mwako, naachilia uweza wako, naachilia nguvu na ukuu wako Bwana katikati ya neno hili, naliachilia mikononi mwako, naita nguvu yako, naita ukuu wako Baba, muunganiko wako na madhabahu yako ya kimbingu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba tawala na kumiliki kila mitandao iliyo kinyume katikati ya madhabahu mahali hapa, ninavunja na kuteketeza na kuangamiza kwa jina la Yesu. Ninalipua nguvu zote za giza, hazina nafasi. Naalika uwepo wako na nguvu na mamlaka yako, utawale Baba na kumiliki katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho tunataka tuachilie kwa siku ya leo, hasa kwenye neno la Mungu, ni juu ya habari ya jinsi ambavyo Mungu anavyokuona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo Mungu anakuona wewe, jinsi ambavyo Mungu alivyo juu yako, juu ya maisha yako. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Mungu jinsi anavyokufikiri wewe, na hasa wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, na hasa wewe ambaye umeokoka, na wewe hasa ambaye wewe ni mcha Mungu, wewe ambaye umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Kuna mambo ambayo ametuwekea katikati ya utumishi na katikati ya ulinzi wake, jinsi ambavyo anatujali, jinsi ambavyo yuko pamoja nasi. Hakuna kitu ambacho Mungu anajali kama alivyo mtu wake, kama alivyo mtu wake ambaye amebadilisha jina kuitwa mwana, kutoka mtu wa Mungu lakini kuitwa mwana. Kwa hiyo Mungu anajali sana. Kwa nini anajali sana? Kwa sababu ni mtu muhimu sana duniani, kwa sababu yeye ndiye anayefanya ili wewe mazingira yako ya kutembea kwenye neno la kutembea kwenye ujumbe ambao yeye anao, lazima autume kwako, ili wewe uwe mtekelezaji, ili wewe uweze kutekeleza kile alichokuambia. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana kwa jinsi ambavyo yeye anayetujali. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuangalie neno la Mungu kutoka Yeremia 1 ule mstari mmoja tu wa 19. Ule mstari mmoja tu wa 19 ili ujue jinsi ambavyo Mungu anavyokujali. Neno la Mungu linasema, Yeremia 1 ule mstari wa 19, neno linasema, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, neno la Mungu linasema, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni jinsi ambavyo nimetangulia ujumbe huu kusema hakuna kitu ambacho Mungu anajali sana, hasa wewe ambaye umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiokoka, kuna mazingira ambayo Mungu anasema kupitia kinywa cha Yeremia kwamba mimi niko pamoja na wewe. Kwa nini anasema niko pamoja na wewe? Ili ujue kwamba hauko wewe peke yako. Kama hauko wewe peke yako, lazima ujue mazingira ambayo yanahitaji kunyenyekea, yanahitaji kutembea kwenye, haswa kwenye ukuu wa Mungu, kwa sababu yeye anasema watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Na Mungu akisema, hakuna mwingine anayeweza kusema hiyo haiwezekani, kwa sababu yeye anasema Mimi nitapigana na anayepigana na wewe, kwa sababu yeye ndiye anayesema, na yeye kumbuka, ndiye mwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo jinsi anasema watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Kwa nini anasema hawatakushinda? Kwa sababu ndiyo kazi yake yeye kukulinda wewe ambaye umeamua kumpa Yesu maisha, ambaye umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Unajua kuna watu wengine hawajui hapa duniani kwamba Yesu kilichomleta duniani ni jinsi ambavyo alicholeta ni kitu kimoja, ni uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ameleta uokovu, usijaribu kuona kwamba uokovu ni jambo la kawaida, kwa sababu limeletwa na yeye mwenyewe. Ndipo anajidhihirisha kwenye neno lake kwamba watapigana na wewe ambaye umeokoka, ambaye unamcha Mungu katika roho na kweli, ambaye umesimama kwenye agano la Mungu, kwa sababu Mungu yeye ndiye mwenye uweza. Mungu ndiye anayeweza, hayupo mwingine ambaye anaweza kaweza zaidi yake, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye yeye ni Alfa, yeye ni Omega. Kama amesema kupitia kinywa cha Yeremia kwamba watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kama watapigana na wewe lakini hawawezi kukushinda, nani ambao watapigana na wewe? Ni hao maadui ambao saa nyingine wanatafuta kazi yako, hao maadui ambao saa nyingine wanatafuta afya yako. Hao ni maadui ambao wanatafuta jinsi gani ambavyo waweze kukuangusha, jinsi gani ambavyo wanapigana na wewe ili uache uokovu ambao uamini kwake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukae ukiwa mwana wa Mungu kwamba hayupo mwingine ambaye anaweza akapigana na wewe, hasa uliyemwamini Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye anathibitisha kwenye neno hilo kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kupigana na wewe. Kwa hiyo usijaribu kuwa na hofu, kwa sababu shetani analeta hofu nyingi kwamba haiwezekani, haiwezekani. Lakini mimi ninakueleza kama mtumishi wa Mungu, mimi ninakueleza kwa wewe unayemcha Mungu kwamba Mungu anasema watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Kwa nini? Kwa sababu yeye anasema nitakuwa nipo pamoja na wewe. Kwa hiyo kama yuko pamoja na wewe, usijaribu kwamba hayupo pamoja na mimi. Usijaribu kusema hayupo pamoja na mimi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mwenye jibu. Yeye ndiye anayeweza kila chochote ambacho kinaweza kikakaa nje ya wewe, kwa sababu yeye ndiye anayejua, yeye ndiye anayejua maisha, yeye ndiye anayejua maadui zako, yeye ndiye anayejua namna ya mawazo yako unayowaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ambaye wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima tuseme haya mambo na lazima ujue hiki kitu, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kupigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kupigana na wewe iwe kwenye biashara yako, hawezi kupigana na wewe iwe kwenye afya yako, hawezi kupigana na wewe kwa sababu iwe kwenye jinsi ambavyo vyovyote ambavyo mwingine anapigana na kwenye uchumi wako ama kwenye afya yako. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani, kwa sababu neno la Mungu linasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, usijaribu kwamba hilo hekalu anaweza kaliruhusu kwamba mtu mwingine aje achezee. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Kwa sababu tukiwa kwa Mungu lazima kuna maisha fulani ambayo lazima uenjoy. Kuna maisha fulani ambayo lazima ukae kwenye mazingira ambayo ni ya kwa jinsi ya mwili wanaweza kasema unajivuna, lakini kwa jinsi uliye rohoni utajua hiki kitu ninachosema. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu yeyote anayeweza kupigana na wewe, hayupo. Hakuna mapepo, hakuna majini, wala hakuna wachawi, wala hakuna waganga, wala hakuna chochote kilichopo duniani ambacho kinaweza kikapigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue hiki kitu. Usipojua hiki kitu unajishangaa kurudi nyuma sana.
Kwa nini? Kwa sababu si haki ya chochote ambacho kije kikuzuru wewe, haiwezekani. Kwa sababu Mungu anasema niko pamoja na wewe. Iwe uko sehemu gani, Mungu yuko pamoja na wewe. Kama yuko pamoja na wewe, hakuna kitu ambacho kinaweza kikaleta shida ndani yako. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikaleta shida kwenye uchumi wako. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikaleta shida kwenye vyovyote ambavyo wao wamewaza, iwe wachawi, iwe nguvu za giza, iwe mitandao yoyote ya adui ambayo anaipanga juu yako. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikakupata wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu. Ishu ni moja tu, simama kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukifungua ile Isaya 54, Isaya 54 ule mstari wa 17, uone jinsi Mungu jinsi alivyo. Isaya 54 ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa yule aliyokuhukumu. Huo ndio urithi wa watumishi na haki na inayoweka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajaribu kueleza na anaeleza wazi kwamba kila silaha itakayo juu yako haitafanikiwa. Inaeleza naye hii. Kwa hiyo kama hakuna silaha ambayo inaweza kafanikiwa kwako, kwa maana hii kwamba wewe uko uhakika zaidi, na inanena wazi kwamba kila ulimi utakaonena juu yako kuwa wewe ni mkosa, ule ulimi, yale maneno ambayo wamenena kwako yatarudi tena kwao, yatawakuta wao vile ambavyo wamekuwazia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima mtu ujue hivi vitu. Usipojua hivi vitu, wewe ambaye umeokoka huwezi kujua na huwezi kuenjoy. Kwa nini? Kwa sababu hutajua maana yake nini juu ya mazingira haya. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo wanakusema vibaya, vile ambavyo wanakusema vibaya, vile ambavyo wanafanya kwamba sisi tunafanya hivi, lakini mazingira yale, neno la Mungu kupitia Isaya 54 ule mstari wa 17 inasema itarudisha kwao, wao ndio watapata hukumu ile ambayo wao wanakusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yako wewe uliye mwana wa Mungu. Maana hakuna silaha ambayo itainuka juu yako, hakuna neno wa ulimi utakaoinuka juu yako, kwa sababu wewe ni wa haki. Kama ni wa haki, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakuletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kuchunga. Lakini na wewe ambaye hujaokoka, na wewe ambaye hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima upate hizi haki mpaka umeokoka. Kwa hiyo kama hujaokoka, hii haki huwezi kuikuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vile ambavyo wao wamekutagetia, vile ambavyo wao wamekuwazia, vile ambavyo wao wamekunenea, neno la Mungu linasema vile walivyonena kwenye ulimi wao, ina maana vinarudi kwao, vinawakuta wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima mazingira haya ujue, lazima mazingira haya uweze kufahamu. Usijaribu kucheza na mtumishi wa Mungu, kwa sababu ana haki ambazo si rahisi sana kwa jinsi ya mwili kujua, lakini kwa jinsi uliye rohoni utajua, kwa sababu walio rohoni wanajua haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kumnenea mtumishi wa Mungu mambo mabaya, unaanza kumnenea mtumishi wa Mungu mambo ambayo hayafai. Kwa hiyo hayo mambo, neno la Mungu kupitia Isaya 54 ile 17 inasema ule ulimi utahesabu kwamba wewe ndiye mkosa. Kwa hiyo ile adhabu yote ambayo wewe umeipanga inarudi kwako tayari Kuhesabu kwamba vile vyote ambavyo umevifanya, vile vyote ambavyo umeviweza kusema, kumsema vibaya, kunena vibaya juu ya mtu mwenye haki, vyote vinakurudia wewe, ambavyo nakuta unaingia kwenye mazingira ya hukumu ile ile ambayo ulikuwa unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna silaha ambayo inaweza kainuka kwa mtu yeyote ambaye wewe ni mtu wa haki. Kama hujaokoka, okoka, hizi haki ziko peupe. Ndio maana Yesu alikufa msalabani. Kwa nini alikufa msalabani? Kwa sababu tu ya mimi na wewe, ili uweze kuokoka, ili uweze kumwamini. Ukimwamini tayari mazingira yako ya afya yako, mazingira yako ya kuishi kwako, mazingira yako ya uchumi wako itakaa salama. Lakini bila hivyo lazima utakwama. Lazima utakwama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishakwama, kwa namna ambavyo wewe unayenitazama, kwa namna ambavyo wewe unayenisikiliza na kunitazama, shika neno hili kwamba ingia ndani ya Yesu, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kupata hizi haki ambazo nimekwambia. Neno kwenye Yeremia imesema usiogope, lakini na kwamba watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Lakini kwenye Isaya 54 ule mstari wa 17 unasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu tuna silaha ambazo zinaweza katika Bwana. Tuna silaha ambazo Mungu anatuwezesha katika Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ni vile tu ambavyo nimeamini, vile tu ambavyo ninaamini Yesu, jinsi ambavyo alivyoniokoa. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo haina sababu ya kukaa huna Mungu, ya kukaa huna Yesu. Chukua hatua uliye mtumishi wa Mungu, chukua hatua ambaye hujaokoka. Uliye mtumishi wa Mungu, shika sana ulichonacho. Na ikiwezekana kuna mazingira ambayo unakwama, shika sana ulichonacho. Kama kuna mazingira unakwama, endelea kujibidisha ili mazingira yako yakae salama. Kwa nini? Kwa sababu huna namna ambavyo unaweza ukasema utashinda kwa nguvu zako. Huna namna. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna namna, lazima endelea kujibidisha. Kama Mungu hajibu, usijaribu kujihesabia kwamba nina haki. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa nje ya haki, Mungu hawezi kujibu chochote unachofanya. Hawezi kuachilia hizo silaha zote zikulinde wakati huna namna ambavyo wewe unaweza. Kwa nini? Kwa sababu ni mazingira yako umechagua wewe. Ile kutokumwamini Mungu hakumfanyi Mungu kwamba hana watu wanaomwamini. Lakini nachoweza kukwambia kwamba muamini Mungu. Wewe ambaye una sita sita kwenye kumwamini Mungu, mara umeokoka, mara hujaokoka, mara huamini kwamba uokovu unafanya, lakini unafanya. Usijaribu kwenda kwa wale walioshindwa, nenda kwa walioshinda. Kuna watu wameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kama wasingeshinda wakina Danieli, kama wasingeshinda wakina Elia, kama wasingeshinda wakina Elisha, tungepata wapi kusema haya maneno? Kama wasingeshinda hao, tungepata wapi kusema hayo maneno? Kwa sababu wapo walioshinda. Kwa hiyo lazima ukiwa umekaa, lazima ukiwa unatathmini, lazima ukiwa umetembea, lazima ukiwa unafikiri, lazima ujue walioshinda. Ukienda kwa ambao hawajashindwa, we huwezi kupata chochote, maana hawajashinda, hawawezi kusimulia chochote. Tazama walioshinda, ambao wameshinda kwenye imani. Usijaribu kutazama ambao wameshindwa. Kwa hiyo shika sana ulicho nacho ili uweze kutazama walioshinda, ili na wewe uwe mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utazame. Kama wewe hujaokoka, okoka ili upate hii picha, ili upate haya nayosema, kwa sababu hata kuwepo wa kupigana na wewe. Kama hata kuwepo wa kupigana na wewe, wewe ndiye utakuwa chochote unachoamua ni wewe, kwa sababu ni haki yako.
kama mwana wa Mungu, kwa sababu mwana wa Mungu ni mwana ambaye mwenye haki. Kwa hiyo haki itakujilia hata kama unakunywa pombe, hata kama unafanya maasi kiasi gani, hata kama mazingira yako hayajakaa vizuri namna gani, lakini muamini Mungu. Utarudi kwenye system hii ambayo unayosema, utarudi kwenye uokovu huu unaosema, utarudi kwenye Mungu kukupigania wewe haya anayosema, utarudi kwenye mazingira yote ambayo wakikutamkia mabaya yatawarudia wao, kwa sababu wewe hautahesabiwa hayo mazingira. Wao wanaokuhesabia, wao wanaokutukana kupitia ulimi wao, watarudishwa wao mara zaidi ya wewe ambavyo walikuwa wanakukusudia ufanye. Okoka ili Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utembee kwenye maisha ya ushindi, utembee kwenye maisha ya ulinzi, utembee kwenye maisha ya kupigania yeye mwenyewe Mungu wetu. Asante Bwana wa mabwana. Ninaliinua na kulitukuza jina lako. Asante Simba kabila la Yuda kwa ajili ya neno lako. Wewe ni Mungu ambaye ni mshindi. Wewe ni Mungu ambaye unatushindia. Anayesikiliza mwaminifu, achilia nguvu yako ya uokovu ndani yake. Baba, anayetutazama, achilia nguvu yako ya uokovu ndani yake. Katika jina la Yesu ninavunja kila viambaza vya adui. Baba, havina nafasi. Na alika uwepo wako na nguvu na mamlaka yako, apate Baba kufundishika, apate Baba kujua, apate Baba kuelewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, narudisha utukufu, heshima na adhama ni kwako wewe uliye Bwana, kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.